Umeona ndio nguvu ya madhabahu. Yaani unahitaji baba aje kukwambia atakuja kwenye usingizi. Maana ukisema kwamba nitakuja kufuata usiku au mchana, unajua mimi sikutanii. Atakuja Prophet Dennis Makundi kukufuata. Na Prophet Dennis Makundi ni nani? Nani? Wewe sio mimi bwana. Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu. Naitwa Prophet Dennis Makundi kwa sababu gani? Huwezi kumuita roho kama nabii bila kuunganishwa na nafsi yangu. Kwa unaposema Prophet Dennis Makundi, unamwongelea Roho Mtakatifu ndani yangu akiwa anaibeba nafsi yangu kufanya kazi pamoja na yeye. Kwa hiyo ukisikia Prophet Dennis Makundi anakutembelea, maana yake Roho Mtakatifu hawezi kukutembelea akiwa hajavaa uhusika wa utukufu wa mwili. Akifanya kazi kwenye madhabahu atavaa vazi la hiyo huyu anaongoza hiyo madhabahu. Ndio hata mchawi akija kustahili sura mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anajifunza nini? Haraka haraka nataka niwekee watu mkono, mbarikiwe muondoke. Naam. Angalia watu mwanangu waone ku Amina.
Kuna kitu kimoja nataka niongezee pale. Nimejifunza kuwa na imani. Siku ya kwanza nimekuja hapa, nilikuwa nimekaa pale mbele. Nilikaa na mama mmoja pale.
Simama basi mwanangu. Ndio.
Nilikaa na mama mmoja pale pembeni yangu, alikuwa mjamzito. Ukanisimamisha ukaniambia sogea hapa mbele, wewe ni nabii. Nikawa na wasiwasi, ukaniambia mtabirie, nikamtabiria. Kuna kitu kama nilimtabiria watu wakacheka, ukasema kwamba ni baraka. Baadaye ukanitabiria wewe ni nabii
Ulisema utaenda kumpata mtoto wa kiume, naye amempata mtoto wa kiume.
wa kiume. Wa kiume. Nikamwambia tena unatafuta biashara, akasema ni kweli sijaanza biashara na natafuta biashara. Ukanitabiria kwamba, ukaniambia wewe ni nabii, amini hivyo, lakini wewe unasali. Ile siku nilikuwa nimekuja special, nilikuwa naenda kwenye interview Dodoma, lakini nilitaka nikwambie kwamba naenda kwenye interview Dodoma, lakini nikakata sikukwambia.
Ndio.
Nikawa najisemea moyoni mwangu, hivi si ameniambia mimi ni nabii, sasa kwa nini nimwambie? Nikawa sasa ngoja niwe na imani kwamba mimi ni nabii, najitabiria kwamba naenda kwenye interview Dodoma na nitapasi. Nilikuja kama ilikuwa kama ni Jumanne, Jumatano nikasafiri nikawa nimeenda Dodoma. Nikawa sasa nisemea jamani mimi ni nabii.
Mimi ni mtoto wa nabii, ni nabii.
Nikawa sasa tulikuwa tuko tumefikia sehemu moja, tuko kama watu watano, wote tumeenda kwenye interview. Wakasema tutapata, naambia nyie tutapata, tuwe na imani. Lakini waliposema tutapata, tuwe na imani, Mungu anasema mimi ni nabii, tutapata. Tumefanya interview, tumepita wote.
Wow! Maana yake nini? Alipokea, nilimwambia hata kama uko hapo sio nabii, hujawahi. Nikamkuta kule nikamwambia njoo. Wewe kwanza leo ni nabii, utatabiria watu. Mafuta yale akaenda nayo, akasema hata kama baba hajanitabiria naenda kupata kazi, amesema ni nabii. Sasa mimi najitamkia, naenda kupata kazi. Mimi ni nabii, napata kazi. Akapata. Ndio maana nakamata network inaondoka. Ikikamata inaondoka. Inakamata.